Movich TZ.
Bwana, ukiniita Movich lazima uendeleze, unasema Movich, Chama, Dube, Mzize, JR.
Movich, Chama, Dube, Mzize, JR.
Ewa, hapo sasa nitakuwa najisikia vizuri kwa sababu hao wote ni watu wa kufunga na watu wazuri, ndugu yangu.
MZIZE yuko hapo na ni mzawa huyo, na hapo umetaja wachezaji wa kigeni lakini MZIZE yupo.
MZIZE lazima. Kwa sababu gani nakwambia? Clement MZIZE Walidi anaanza timu yoyote duniani. So kusajiliwa, unajua unaweza ukasajiliwa ukakaa benchi. MZIZE anaweza akasajiliwa timu yoyote duniani, Afrika na Ulaya, duniani, ndio maana nikasema duniani, na akaanza. Hakuna timu ambayo Clement akaanza namba 9 alafu kanaambia oh, ataanzaje pale? Nyinyi wenyewe ndio mtajichagua. Wengine watakwambia oh, Real Madrid ataanza. Haya, Real Madrid kashinda.
Hajashinda.
Sena Mbappe, mbona hajashinda?
Na Mbappe. Akienda pale Msimbazi kuna mtu anaitwa Mukwala pale.
Sisi tuna yule ambaye yeye na goli ndo wa anaanguka yeye, eh? Yule yani juzi wameshinda goli 3.
Yeah.
Aloshinda katika magoli matatu kiungo na beki. Yani mpaka unaona beki anafunga. Msimu wa mwaka jana sisi bora kiungo, kwa sababu kiungo ni kiungo, tena awe kiungo mshambuliaji, aidha winga au namba 8, namba 9, namba 10, it's okay. Lakini ukiona namba 6 anafunga, yani katika timu yako ukiona namba 6 ama beki ndo anakuwa wafungaji, unajua una tatizo katika safu ya ushambuliaji. Inatokea mara kwa mara kwamba sio mara zote, yani mara moja labda kama kona ile ikapigwa, lakini ukiona bwana kila mechi beki kafunga, jitafakari katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kama yule Mashaka anatoka sabu anashinda, yani anatoka sabu na anafunga. Clement MZIZE akianza pale anafunga magoli mengi sana na anachukua ule mshahara watu wote pale, yani ile safu ya ushambuliaji wa Simba kuanzia yule Mukwala, Mutale, sijui huyo Mashaka mwenyewe, sijui akienda Clement MZIZE ataambia jamani, hawa wafukuzeni afu mshahara wao wote niwekeni tu mimi.
Nipeni mimi.
Nipeni mimi nawafungia. Magoli anaofunga Clement MZIZE ni magoli ambayo sisi ambao tunapenda mpira wa Ulaya tunayaona. Umeona juzi ile goli, kipa kaja kidali ndani, afu kaiweka pembeni ndani, afu ai bwana angalia kwenye mechi ya finali. Chama kaiweka assist, MZIZE kaiangalia namba 1, kamtia tobo, kafunga ile goli. Linanikumbusha katika fainali ya kombe la dunia. Namna ambavyo Messi alikuwa anafunga magoli kama yale. Yaani Clement MZIZE sijui kwa nini bado anacheza Tanzania. Japo kuna ofa ambazo zimekuja zaidi ya bilioni 1.5. Wydad Casablanca wanagonga hodi Yanga. Kila siku wanatuma email. Yaani engineer akifungua pale anaangalia email, engineer tunaomba 0.5 tumekataa.
Bilioni 1.5 nyingi mwanangu.
Tumekataa. Sasa unashangaa hiyo. Ubelgiji huko wanamtaka Clement MZIZE kwa sababu power yake, kasi yake, umri wake, afu ana rasta.
Ana rasta.
Ana rasta. Yaani anafunga, ana umri mdogo, ana kasi, ana energy ya kutosha, alafu ana rasta. Yeye kazi yake ni kufunga. Clement Walid MZIZE
Bwana, juzi Chama ameweka cha chuma yake ya kwanza akiwa na jezi ya Yanga. Ulijisikiaje kama mshabiki?
ameweka chuma na ametoa assist. Mimi kwangu mimi Chama, kile ambacho anakifanya ni mwendelezo. Na tunataka tumuendeleze, sio Chama yule ambaye alikuwa ametoka kule. Na tunataka Chama awe ana assist nyingi na magoli mengi. Ndio tamaduni ya klabu ya Yanga. Unafunga ukiwa kiungo, sio toe tu assist, ufunge. Ufunge, ikishindikana kufunga basi toa assist. Kwa hiyo tumeongeza kitu. Wanaosema Chama mzee tayari ana makombe mawili na medali, mshahara wake ndo kwanza unaingia tarehe 31 mwezi huu wa 8. Wewe mwenye kijana wako endelea kupambana, lakini nikwambia hakuna timu duniani ambayo inachukua ubingwa na vijana. Nitajie ni timu gani? Arsenal anashikilia sana bomba, lakini ikifika dakika za mwisho mtoto siku zote halali na pesa, analala na nepi. Kwa hiyo Man City anakuja kwa sababu Man City ana KDB. Ni mzee, wakina Bernardo ni wazee, kwa hiyo wakina Walker ni wazee, lakini wanajua kwamba mechi ya pressure tucheze vipi, mechi ya mkakati, mechi kubwa tunapata vipi pointi katika viwanja vigumu. Ndivyo ambavyo wazee wanakuwa na busara. Ndio maana ukasikia wazee wanakuwa na busara. Sasa wewe mtoto mdogo mwenye rasta zako, ukifika ukizomewa kidogo unasusa unaondoka kama kwenye dabi. Debora ndugu yangu, lakini kazomewa tu kidogo akasusa. Refa naomba sabu mimi.
Sabu.
Refa anambia vipi? Hao wananizomea. Sasa unasusa vipi? Sawa wewe ni Debora. Au mambo kususa anatoka wapi? Lakini mkomavu, sisi tumecheza mechi, nikwambie ndugu yangu, katika klabu bingwa ilikuwa ni msimu kama miwili iliyopita na Al Hilal tulipigiwa hadi mafataki, lakini watu walikuwa wanakomaa. Angalia mechi ya tunaenda South Africa, angalia mechi ambazo tunaenda Uarabuni.
Semwaje ile?
Yes, angalia yani mafataki manini mimoshi, lakini watu wanapambana wanapata ushindi. Ile ndo timu ya wazee. Yani ukisikia wazee wakomavu ndo namna kama ile. Lakini sasa ukiona kijana kama hapa tu Kariakoo unapigiwa winja unasusa, au ukienda kwenye mabomu Wewe utavua shati kabisa ukimbie ukalale.
Noma
Kwa hiyo sisi Yanga tumesajili vizuri, lakini tunaelekea katika mchezo wetu wa marudiano wa kimataifa dhidi ya Vital. Zile goli 4 bado ni chache.
Furahi kabisa.
Hatukufurahi kabisa. Sasa tumepeleka katika uwanja Maji Marefu. Kule unaambiwa ikipigwa kuna yule namba 3 wetu ambao akucheza. Yaani akipiga hatua moja yuko Kibaha, akipiga hatua nyingine yuko Buguruni. Yaani mguu uko Kibaha, mguu uko Buguruni.